Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee na we kujiita Kamkutano day 80 out of 100 mazee, day 80 out of 100. He, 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 he. So the last 20 workouts mazee imekuwa ngori kiasi. Kuna wiki mbili hapo hivyo mtu wangu karibu nilikuwa niangukie old habits, niache kupiga tizi na nikaenda hivyo, lakini nikajikokota nikarudi, nikasema hii kitu mazee ni journey na sita give up very easily. So aka kajourney kama unaona hii video for the first time, ni journey mazee nilianza journey ya kukua kujiita Kamkutano, kutaka kuwa healthy mazee, kuwa healthy ndio tuishi long mazee, tuishi long, cheki watoi wetu, tusi struggle man. Niko na maboys wa young wanacheza wako ninja, wako football, wako baseball mazee, wako soka na ni fiti mazee, ni fiti, unakuwa fit, unakuwa fit mazee, at least unaweza kukimbiza watoi na kadhalika, unaweza kukimbiza watoi na kadhalika. So yeah, hii ndio nilitaka mkutano mazee juu starting piga steps mazee za kuwa healthier, kuwa healthier. Hakuna nini, hakuna hapa, hakuna pressure, mimi si pressure najiwekea kidogo kidogo tu, najua mazee, unajua ushaijiachilia hivi for a while, lakini inafika mahali unasema we I need to start, I need to start kujiita, I need to start mazee, kuruku nini, nimejiweka kwa kashimo fulani hapo, naanza kidogo kidogo hapo kujitoa. Na tumefika day 8 mtu wangu, day 8, day 8, day 8 wa. So hii ni phase 5, tumebakisha phase moja ikuwa day 100 out of 100. Ndio nimalize hii kitu, but nataka hii kitu kuwa journey. One of the things nataka hii kitu ikuwa journey, sitaki juu nimesemaga hivi na hii kwa hii journey nimekuwa nikisema for the most part mu piga tizi, si ati sipigangi, lakini consistency mazee ya kukaa ukipiga tizi ndio mu chapa tizi alafu unaenda off mwaka mzima ama mwaka mbili. Na sitaki hivyo, nataka hii kitu kuwe, hii kitu consistent mazee, kuwe consistent, kautambi kidogo tupunguze. Man, so a long way to go, we still have a long long way to go, but man, sahi day 80 I'm not where I used to be tukianza day 0. Siko mahali nilikuaga mtu wangu. Mpaka nilikuwa napanda hivi stairs mtu wangu naanza kuhema. At least sahi bro naweza, sahi naweza nini, naweza tingika kidogo. Ni kama mkutano. So every phase ikifikaga unakaaga chini unaandika mazee goals, what do you, ni nini ninataka? Nini ninataka? Na goal ya leo day 8, ni kujiandikia mazee I am unstoppable. Mi ndio najistop. I am unstoppable. Na vile mazee unasikiaga poa uki workout. Nashangaa kwa nini unakaa hivyo sana bila kupiga tizi? Hii kitu inafaa kuwa mazee, inafaa kuwa juu ukipiga hivi tizi after kupiga tizi man, hata kwanza ile tizi mazee umesweat unasikiaga fiti sana, unasikiaga poa sana. So hizi ndio notes, hizo ndio notes nimejiandikia mtu wangu. Nataka hii kitu ikuwe journey. Keep working out mazee, hizi ndio notes nimeandika. No pain no gain, ni ukweli mtu wangu, piga. The more the pain, the more kana nice, kana nice hapo hivyo. Hii kitu ni journey. Alafu man, kuna vitu unajua, kuna vitu zingine tunakuaga hapa kama Wakenya tunasemaga sijui ati tutalala mbinguni, ati usingizi sijui heaven nini. Bro, hiyo si healthy. Naona cheki ma young people wana collapse wakidedi. Mimi ile kitu nataka 8 hours of sleep. Hiyo ndio goal yangu. Bado sijafika huko, but I'm working towards 8 hours of sleep mazee. Nikapata hiyo inaweza kuwa niko fiti sana. Eat cleaner kama kawaida man. Eat cleaner, kaa mbali na unprocessed foods na makadhalika. Mashuge, manini, ma whatever. Ku eat cleaner. Eat cleaner is a goal, is a goal. Kuna niliwaambiaga kuna program fulani nilifanyaga hapo hivi ya natural. As in natural medicine, natural medicine. Badala kwenda huko kupigwa matembe manini, hao wase wanakufundisha about hizi ni nini, hizi natural medicine maze, natural medicine about unapimwa kama ni ku cleanse gut yako, una cleanse gut yako. Kama ni ku cleanse matoxins, una cleanse matoxins maze. Wanapima mate yako, wanapima damu yako, wanapima Wanapima, wanakupima, wanajaribu kuona yani health yako imefika wapi. So hiyo kitu ilikuwa investment fiti kwa mwili yangu. Hii ilikuwa investment fiti kwa mwili yangu. Ilikuwa expensive but ilikuwa investment fiti mazee. Na juu ni watu wengi hawajuangi wako wapi. Unapimwa damu mtu wangu, unajua sugar level yako iko wapi na nini na nini na ndo unakaa unakaa healthy man. Kama kuna kitu unahitaji una supplement na hivyo na hivyo. Aya. So 8 hours of sleep, eat cleaner, very good mazee. Man, alafu juu nataka nikuwe available man. Juu ukiwaga tena hauko fiti sana, uko tired man. Hauko available, saa yote ni kulalalala, fatigue na nini. Na mimi nataka goal mazee, goal nataka mimi nikuwe present father, nataka kuwa present husband mzee, nikuwe present. Nikuwe present man. Nijichoose peace of mind na nini bro, but so far so good. Day 80 out of 100. I hope mazee, I hope hii kitu itaendelea. I hope hii kitu itaendelea. Tutachapa hii kitu mpaka, tutachapa hii kitu mazee mpaka nini? Mpaka tuendelee, mpaka tuendelee, mpaka tuendelee. I know we're heading into the holiday season. Na holiday season mazee, hapo ndo ma bad behaviors zinaingiaga, kukula mbaya na nini na kadhalika. But nataka kuishia hii mwaka mazee, ishe hii mwaka, ishe fiti, hii mwaka ishe fiti. Sijui kama kuna nini wewe uko hapo unafikiriaje juu ukaanga chini unaangalia life yako unaanza kuanalyze mazee. Juu unajua saa ingine kuna watu huonaga ati si lazima uone ati wewe ni mbigi, ati unaona wewe ati just because si watu wote ati wewe ni mnono, wewe ni mwana healthy. Kuna wase wengine mtu wangu ni mkonde lakini ujamaa ako karibu pale, ako karibu pale na jeneza. Why? Kwa sababu hajaenda mtu wangu kupimwa, ajui mwili yake inakaa wapi. Ajui ni maugonjwa gani anapigana nayo. Just because wewe ni mkonda doesn't mean mtu wangu ati wewe ni mhealthy. Ni poa uwe unaenda unachekiwa hizi vitu. Physical medical checkups ni very important mazee. Ni very important. Once in a while unaenda unachekiwa, unaona uko fiti man. Unachukua ushukani, unachukua ushukani. Otherwise man, otherwise ni hayo tu mazee, ni alafu tukiendeleaga watu wangu, I hope umejaza nini. Kama hujajaza DV, make sure umejaza DV. Tuliongezwa 2 more days. Tuliongeza siku zingine 2 za DV lottery. So make sure umenini bana, make sure umejaza, make sure umejaza. Kuna video hapa kwa hii YouTube channel mazee ina show step by step vile unaweza jaza, vile unacheki mapicha na nini. Otherwise kama kawaida, kama unataka mimi nikufanyie nini, nikufanyie application, nidungie pale Instagram mazee, dungie pale Instagram, alafu tutaenda from there, tutaenda from there. Na usiingie tu Instagram kusema hi, sema nataka unifanyie application, alafu tuendelee mtu wangu. Hey. Bakisha so ni November 1, bakisha exactly about 6 days hii kitu katike, hii kitu katike mazee. Shukran sana mazee, na nawapenda sana na walabotovu ma members, nyinyi watu wa maana. Members wangu mazee, mmekuwa mkini appreciate mbaya. Na mimi nabambika sana. Nabambika sana na man, wase mimi nawaombea bro, nawaombea tukikuja kuangalia ma results mazee. Hii Mei tarehe 3. Na hope tutakuwa tuna rejoice wase wengi wamepata hii kitu. Na tutakuwa na rejoice wase wengi wamepata hii kitu mazee. Bless up sana mazee, barikiweni sana man. Na mzidi, tuzidi kuzidi mazee, tuzidi kuzidi. Kama hujapiga subscribe, make sure umepiga subscribe mazee. Ukitaka kuongea na mimi niliwaambia ingia hapo hapa hivi, kuna link hapa kwa chini ya hii video kwa hii description ya membership. Ukitaka mock interview, ukitaka kuongea na mimi, elite membership. Kuna membership level 3, kuna basic, kuna premium, kuna elite. Elite ndio iko na mock interview, ndio iko na kuongea na mimi. Premium ukitaka mashule, ukitaka mashule, ukitaka ma conference na nini, ndio hiyo premium membership. Alafu basic iko na video basics maze. Kuna nini, kuna video nitapost hivi karibuni. Juu natakaga kuwapatia ma idea ya vile unaweza enda kwa embassy uchore mpango yako mtu wangu ya vile unaweza kuja na visitor visa ama unaweza kuja ku tourism. Nataka niwaonyeshe na video kutoka mazee, kutoka from the beginning to the end, vile design Utaingia hapa America na utafanya. Ndio ukienda embassy, mtu wangu, uko na idea. Yaani unajua unachiki hiyo place vile inakaa, vile unaweza unda story yako na kadhalika na kadhalika. Hiyo inakuja kwa members, inakuja kwa members mazee. Juu anu watu wanani appreciate, nataka pia man niwapigie premium content, premium content. Aya. Fiti sana mazee watu wangu. Shukran na shukuru na mzidi kubarikiwa mazee. Hey, until next time. Peace.